Neno laana kwa Kiingereza na neno kesi vinaendana kwa sehemu, lakini maana yake nini?
The word curse in English and the word case, they go along in the part. But what does it mean?
Unapokuwa na laana unatembea chini ya hukumu.
When you have curse, you walk under judgment.
Tunaposema huyu amelaaniwa, maana yake amehukumiwa, amehukumiwa.
When you say this one is a curse, it means he's judged. He is judged.
Tunaposema Adam na Eva wanatembea chini ya laana, Mungu alitoa hukumu.
When we say Adam and Eve, they walk under curse. God released judgment.
Ile laana aliyoitoa inatafsiriwa ni hukumu,
The curse that he gave, it has the meaning of judgment.
kwamba kwa sababu mmekula, adhabu yake ni hii, hakika mtakufa.
That because you ate, and the punishment is this, surely you'll die.
Mtakapolima ardhi haitawazalia mazao.
When you farm the land, it won't give you crops.
Na kipindi hicho mwanadamu alipoasi, kabla ya kuasi, kabla mwanadamu hajaasi, maandiko yanasema mwanadamu alitembea chini ya baraka.
And those times, when a human being rebelled, before he rebelled, before the man rebelled, the scriptures are saying, human being walk under blessing.
Baraka maana yake hakuna kesi yoyote inayokuzuia, hakuna kitu kinapambana na wewe, hakuna kinachosema hutafanikiwa, hakuna kinachosema utakufa, hakuna kinachosema hutaenda.
Blessing means there's no case that stops you. There's nothing that fights you. There's nothing that says you cannot prosper. There's nothing that tells you you will die. There's nothing that tells you that you won't go.
Baraka maana yake utaenda mbele, hautarudi nyuma, utaongezeka, hautapungua, utazidishwa, hautagawanyika.
Blessing means you move forward, you will never reverse. You will increase, you'll never decrease. You might be multiplied, you'll never be divided.
Laana maana yake utapungua, hautaongezeka,
Curse means you'll decrease, you'll never increase.
utagawanyika, hautazidishwa.
You'll be divided, you'll never multiply.
Na kuna watu wanatembea ukiwa na alama mbili za laana ya toa na gawanya.
And there are people who walk while you have two signs of curse, of subtraction and division.
Nitakupa mahesabu na utaelewa.
I'll give you calculations and you'll understand.
Unaweza ukawa unatembea katika dunia hii, kuna alama nne
You might be walking. In this world, there are four signs, and the fifth one is used to both.
na ya tano inatumika kote, ni alama za mahesabu.
Those are the signs of mathematics.
Hizi alama, alama mbili zinawakilisha laana na alama mbili zinawakilisha baraka.
These signs, two signs, they represent curse. And two signs represents blessing.
Na Mungu akikubariki kama hujahukumiwa laana,
And when God blesses you, if you're not a judge with curse, he put two signs that you will increase and that you will multiply.
anakuwekea alama mbili kwamba utaongezeka na kwamba utazidishwa. Na unapolaaniwa
And when you curse,
unawekewa alama mbili, utapungua na utagawanyika.
you are given two signs. You will decrease and you'll be divided.
Nimekuja kusema kila alama za watu wa giza zilizowekwa juu ya maisha yako zitafutwa ndani ya siku tatu hizi.
I've come to say, every signs of the people of darkness which were placed upon your life, they'll be erased in these 3 days.